My people, Ruto na Murkomen, they've issued a very strong warning to Kenyans on the upcoming protest that was scheduled on 25th, literally on Thursday.
And as I sit, Your Excellency, kuna watu wengine wanasema ati watakuja barabara kupiga kelele next week, hata kama finance bill ni nzuri. Yani they have looked for all reasons, wakaona hakuna, wakasema tutarudi tu kupiga kelele.
Bwana Murkomen na jeshi yako ya polisi, goons wote wanyoroshwe kiboko. Kama unaenda kwa maandamano unabeba mawe na sijui panga na marungu, wewe si mtu ya kuandamana, wewe tutakushughulikia.
Your Excellency, with due respect to the Article 37, any person on Thursday or any other day that will be in the streets with a machete, with a stone, with matchsticks to burn police station, to burn a court, with a sack and a bag to loot anyone business, will meet the full force of the law.
Rada?
June 25th nimeona watu wamejifanya watu wa advice mingi, wanakuja kutuambia vile vile tunafaa kubehave. Ukishanikosea hauniambii vile nafaa kubehave.
Nimewaambia saa hii tunatumia notes za Nepal.
Hii. Mbona Ruto asichukue huyo kijana wake George Ruto atupatie sisi maGen Z tumuue, alafu tuchangie William Ruto milioni 2? Atasikia aje? Kwani si huyo George Ruto ni mtoto? Kwa nini asitupatie sisi maGen Z tumuue, alafu tumpatie William Ruto milioni 2? Yeye anapotuambia haiwezi lipa hiyo pesa haitoshi kulipa uhai. Alipokuwa anatuma mapolisi wakaue vijana, alikuwa anajua haiwezi lipa uhai? Alipokuwa anasema vijana wapigwe marisasi, alikuwa anajua hana pesa ya kulipa uhai? Na kwa nini anaua vijana wa wenyewe kiholela? Kwa sababu ya tamaa ya uongozi. Kwa sababu hiyo ni tamaa ya uongozi William Ruto ako nao, ndio maana anaua vijana. Kijana hana makosa yote, vile umeambiwa, mtu mwenye anataka kupindua serikali anakuwaga na bunduki. Mtu mwenye anauza mask, wewe utaniambia alikuwa anataka kupindua serikali vipi? Anauza mask, amefuatwa kwa corridor kabisa, nyote mliona, na akamiminiwa marisasi. Kwa nini hao polisi wasiende kuvamia wezi wa ng'ombe? Vile tuliona mapolisi wanapiga vijana wa university marisasi, wana act ni kama movie. Mbona wasiende kuact hizo movie huko Elgeyo Marakwet? Mbona wasiende Baringo na Turkana kuact movie? Na wakati tunakuambia William Ruto ni one term, bado unazidi kuuliza maswali. Ni maswali ya nini unauliza? Wewe ni kumaanisha huna future na huna vision. Na kama huna future, mimi nasema kila siku, kama huna future, wacha kutatiza watu wengine wenye wako na future. Sisi tunataka kusonga mbele, sio kuambiwa ati Uhuru alifanya, hata Kibaki alifanya, hata fulani. Tunataka ikomeshwe, kwa sababu kuna mtu alizaliwa kabla ya Uhuru, kuna mtu alizaliwa kabla ya Kibaki. Wewe ukimwambia sasa, wewe mtoto utaumia kwa sababu hata Kibaki aliumiza watu, wewe huna akili. Na kama wewe ni mzazi hukusomeshwa na baba yako, basi wewe usiseme sitasomeshwa.
Tumejua all those MPs who voted yes to finance bill. Tumewajua. Sasa saa hii hakuna kutokea kwa streets kuchoma vitu za wananchi wenzetu. Saa hii tunaenda kuchoma zile vitu hawa watu hawa vigogo hawa walafi hawa mafisi. Kila siku wakilala wakiamka wanafikiria kutesa Mkenya. Sasa hizi mali zao tunaenda kuchoma. Tunazijua na tunazijua. Tunajua all those MPs wenye wamechagua yes to finance bill. Leo lazima mtakapitia July 25, June 25th I mean, lazima mtakapitia hata nyinyi. Yaani nyinyi ndo tumechagua mwende mtu represent, na nyinyi ndo mnatupitishia uchungu. Zile pesa mnalipwa saa hii ndo zinafanya muuze Kenya. Saa hii tumesema kama wewe umepitisha finance bill, hamisha familia yako. Kama umeenda ukasema yes to finance bill, hamisha familia yako. The reason you won't survive in this pandemic, huta survive. Maana sisi sasa tumejitolea. Heri kufa na risasi kushinda kufa ukiwa mtumwa. Heri kufa na uchungu wa risasi kushinda kufa na uchungu wa kuwa mtumwa kwa country yako. We say no to finance, we say reject finance bill. Saa hii sasa tunatumia notes za Nepal. Tumechoka.
Hiyo ni ujinga, tumechoka sasa. Na watu wangu nimewaambia msirudi nyuma. Kuingia ni kuingia. Hakuna kurudi nyuma. Because these are watu wametuzoea sasa. Yaani kidonda hakijapona na bado mnatia chumvi kwenye kidonda. Kidonda hakijapona, wewe unakuja na chumvi unatia chumvi kwenye kidonda. Sijui nini mnajaribu, hiyo damu mnataka mtaipata sasa. Tumejitolea kuwapatia hiyo damu. Kama ulienda ukachagua yes to finance bill, mata vitu zako tukichoma usilie, maana zile pesa umenyanyasa hawa Wakenya wenye walikuchagua. Najua zimetosha za kuchukua ndege uende majuu. Enda uchukue ndege uhamishe familia yako. Sasa sisi tuachie kwako sasa. Sisi tuachie kwako. Maana sasa chenye tutafanya kwako hutapenda. Sisi tumechoka na hii finance bill. Yaani wewe unaenda unachagua yes to finance bill kwani wewe ni mjinga? Tumesema enough is enough. Enough is enough. Tumejitolea sasa kufa. Finance bill warriors amkeni sasa. Kama wewe uogopi sasa ni wakati sasa wa kutetea Kenya. This is politics versus patriotism. Na imeonekana politics ndo wamejaza kwa akili zao. Ufisadi ndo wamejaza kwa mifuko yao. Now it's time to test patriotism. Hatuwezi kubali hiyo ujinga. Hatuwezi kubali hiyo ujinga. Tumekataa. Hatuwezi.
Mambo inaendelea kuwa ngumu. Watu wa one term wamesema sheria na masharti hutumika. Muliona hiyo list? Haki saa hii wanasema hata unini ukiabstain wanasema wewe ni mtu wa two term. He, haki si huyo mtu ametengeneza hiyo list ni nini? Imagine inapitishwa tu hivyo, list ishatokezea. Haki wa Kenya nyinyi. Haki saa hii sasa mumefika nini? Kiharu. Ati nini Nyoro alifanya nini? Ati ni nini? Hiyo ni nini mnasema ni panya ama ni hiyo mall nini? Ni noma, ni hatari, ni danger guys. Hey.
Mimi si supporter wa William Ruto wala two term, lakini kenye William Ruto amesema leo nayo nimekubaliana nayo. My brothers, watu wasiwadanganye kwamba June 25th muende kwa barabara. Kuna hizi images zenye zinasema sijui 25th June total shutdown. Hatuwezi kubali Kenya iende mahali kama hiyo. Imagine what happened 25th June yenye tulipoteza a lot of Gen Zs, huh? We cannot go back to that way. Finance bill ya 2026 ilipelekwa kwa public participation, mkashindwa kuona shida. Ikapelekwa mpaka kwa National Assembly, your own MPs wakashinda kuona shida. Sasa mtu asikuje kudanganya kwamba June 25th kutakuwa na total shutdown. Remember kwamba wenye tulipoteza last time hawajapata compensation mpaka sahii. Huh? Hatuwezi endelea hivi ku lose our young people, our young generation kwa sababu kuna watu wenye wanawatumia kwa maandamano of something that hata wewe hauelewi. Hapo nayo ninakubaliana na William Samoei Ruto, hata kama mimi huwa simsupport, but here nakubaliana na wewe. We cannot accept kwamba nchi yetu watu wengine waharibu waende kwa barabara, we lose our brothers, wakufe kwa sababu ya bunduki na chuki, siasa ya chuki yenye inaenezwa. No, hiyo nayo napana, hiyo nayo nimekubaliana na William Samoei Ruto hapo, nayo chukua hatua. Kitu kama hiyo we cannot accept to go back to that era.
Hii Kenya kuna kitu inaendelea yenye ni mbaya. Mbona kila mtu amejam, like unatulia tu unasikia mtu amesema ah. Ukimuuliza ni nini anakuambia hajui. Yaani watu wamekasirika. Usiende kuambia mtu kitu ya ujinga, by the way, utapigwa. Saa hii nimesikia watu wameclick kama elfu kadhaa bure tu, yani mtu amejam. Mimi sijui. Mimi sasa nitadu. Kwani watu wamejam. Alafu uende kuambia vitu za ujinga upigwe. Shauri yako, watu wamejam, sijui kwa nini. Unakaa tu mtu ana click tu From nowhere kumuuliza umejam nini bro? Ah, mimi nimejam tu. Oh. Wengi wenu watu wamejam.
Hamjambo Wakenya. Now the people of Wajir County, Northern Kenya, hebu mkuje mtuambie after Madaraka Day nini ya maana imekuja huko Wajir? Ni nini ya maana? Mmejengewa mabarabara, mabarabara ambazo ziko standard, mmejengewa mashule ambazo ziko standard, mmejengewa mahospitali ambazo ziko standard, mmechimbiwa maborehole. Hebu mtuambie watu wa Wajir County. So now the people of Wajir County, if you don't understand why the government wanawaangalia sana nyinyi na hii this godless regime ndo mnaambiwa na the same same au wazee wenu wanasema kwamba wanaangalia nyinyi sana. Mshajiuliza kwa nini wanasema wanajiangalia sana, wanaangalia nyinyi sana, eh? The issue of ID, kila kitu, eh? Sio nyinyi mnaangaliwa sana, eh? Sio nyinyi mnaangaliwa sana. You remember on 14th February in 1984, you remember Magwagala massacre when wakati baba yao ambao wao katika uongozi sahii Moi, wakati walimaliza maliza huko, umesahau? So what the government is trying to do ni kuapologize indirectly, hawawezi ongea straight, so mnaongeleshwa indirectly and that's how the government works. Unaona, na hawa ni vijana wa Moi hawa, kama hamna habari, hawa ni vijana wa Moi. So recently after Madaraka Day watu wako na audacity ya kupatiana 120 camels while the same same those people, they are suffering, they are dying, they are dying with hunger. The issue of hunger and mashida za Northern Kenya haziwezi isha as long as hao ndio watu mko nao, as long as hao ndio watu mko nao katika serikali za kaunti na serikali kuu, as long as ni hao watu, as long as tuko na mgonjwa wa Ebola kama Aden Duale ambaye anatueleza kuhusiana na Ebola, as long as ni hao watu tuko nao, shida ya Northern Kenya itawahi kuisha, eh? 120 camels, na hii camel moja tu peke yake, hii camel moja tu peke yake mnaweza lisha kijiji mzima huko. Mnapatana 120 camels while those people, they are suffering, they are dying with hunger. Kila siku ni ma breaking news. Eh, mvua ikinyesha huko ni kama laana imemwagika, na sio eti hawapatiwi pesa, pesa wanapatiwa, lakini watu wanataka kuishi ile maisha, wanataka kuishi maisha kama ya wafalme. And these are the same same people wanavaa makanzu makubwa kuja kuomba kura, the same same the community wanasema huyu ni mtu wetu, huyu ni mtu wetu. Na hao wazee wa Northern Kenya, hao wazee kazi yao ni kuendorse. Wakishapewa bahasha, kazi yao ni kuendorse, and that's how mtu anaenda parliament hivyo kirahisi. And then wale mayouth huko hawana kazi, hawana job zozote. Eh, that's why wanapeleka hii takataka ambayo inaitwa mogoka, hii miraa, so that hao vijana wakuwe idle, wakule tu hiyo kitu, wasiwahi kuwa na hope, wasiwahi kufocus kuangalia what their MPs and the MCAs and the governors, what they are doing. Naona so the only work of the Northern Kenyan leadership, their job, their main job ni kuchangisha harambee, kujenga madrasa, kujenga madrasa. Nani aliwaambia watu wanataka madrasa? Na kwa nini mnataka kutumia hiyo narrative ya kusema madrasa? Hii karne si ya madrasa, hii karne. Hii karne kwanza, kabla hujajenga misikiti, hujajenga madrasa, kwanza hakikisha kwanza wale watu wanakula, hakikisha kwanza wale watu wako na mabarabara, hakikisha wale watu wako na hospitali ambazo na hospitali ziko na dawa. Eh, huwezi jenga msikiti ama madrasa. There's a time Ibrahim Traore aliambiwa na Saudi government that we want to build mosques. Ibrahim Traore alikataa, alisema kuliko nijengee misikiti, mnijengee industries hapa. So usijengee watu misikiti na madrasa wakati hao watu kuna kitu ya maana wanahitaji. Wanahitaji makampuni ziende huko, ma investors. So after Madaraka Day, ma investors walikuja because Madaraka Day ikifanyika katika kaunti yoyote, lazima kuna ma investors wamekuja hiyo kaunti. So is there any change? Kuna change yoyote huko Wajir? Watu wa Wajir, watu wa Northern Kenya, ni wakati wa nyinyi kuamka. Nyinyi si kondoo, nyinyi si mbuzi.
Ni wakati wa nyinyi kuamka, ni wakati wa nyinyi kuamka kutoka kwa usingizi. Hakuna mtu yote atakuja kuwasaidia. Mungu hawezi shuka. Prophet Muhammad, peace and blessing be upon him, hawezi shuka kuja kuwasaidia. Nyinyi wenyewe muamke, mjisaidie nyinyi wenyewe. Ni wakati wa nyinyi kuamka. Sasa hii mnaambiwa mkilala mkiota muote na tutam. Because nyinyi ni kondoo, mnaambiwa tu kitu mnafuata tu. Kwa sababu nyinyi hamtaki change yoyote. Mnataka kubaki na hao wazee ambao wanatuambia nyama ya nguruwe ni haramu, lakini pesa yenu ni halali kula. That's why wako na tumbo kubwa, mgongo haionekani. Watu wa Northern Kenya, ni wakati wa nyinyi kuamka, ni wakati wa nyinyi kuamka, ni wakati wa nyinyi kuamka.
Ndindi Nyoro has really disappointed us, especially sisi watu young wenye tunawania viti 2027 tuingie parliament. How can Ndindi Nyoro ati ana travel Wednesday akijuaga Thursday ndio finance bill inapigiwa kura? Ndindi Nyoro, the great, the almighty economist. Sisi wote tumeishi kukuangalia as someone would want to follow after your steps za uongozi in MP 2027 kuendelea. How do you travel on Wednesday when Thursday the whole country inahitaji mtu kama uko kwa parliament, so that whatever umeshindaga ukitu lecture, you lead from the forefront? Yeah? How do you abstain yourself? Well, mi si wa Kiharu, my own MP Charity Kathambi hakukua, but I mean, I was not surprised because really we don't expect so much from her. But Ndindi Nyoro, vile mavijana wana look up to you, vile tunakuaminia, it only points to one thing, that Honorable Ndindi Nyoro hapendi kuwa held to account. Umetupigia makelele, umetuambia vile taxes ni mbaya, vile serikali inakuja kutukandamiza, lakini siku ya kupiga kura, the most important day, when tungesema Ndindi Nyoro alipigia ama aliangusha ile kitu ameshinda akituambia, wewe unaenda nje ya nchi. It's a shame. We as the young people who are aspiring to be leaders are looking towards or forward to having leaders when we can, they can be held accountable for what they say in public, what they say or what they believe in. And by abstaining yourself from voting, you are simply running away from responsibility. And therefore, hata hivi tunasema ati oh, Honorable Ndindi Nyoro ndio atianga sijui nini future leader. I mean, you will be running from responsibility ikifika hapo. It's a shame because I think every single leader, every single parliamentarian was supposed to be there so that we are able to hold our leaders to account kwa ile kitu yenye walivote. And if, I mean, for lack of better things, I am a big critic of Kimani Ichung'wah. But Kimani Ichung'wah was there to vote for what he believes in. We don't like him. He's rogue. But he is there to be held accountable to what he believes in. Why is it so hard for people like Ndindi Nyoro kwenda kupiga kura so that sisi wenye tunakuaminia angalau tuseme hata sisi siku yetu ikifika, no matter how unpopular, no matter how many people the president of that day atakuwa amelipa, we will be there to stand with the people and by the people. That was wrong. Ndindi Nyoro cannot be trusted.
Oh yes, hello guys. Kuna hawa wabunge wawili wanatubebanga kama sisi ni matoto yao. Yaani huwa wanatubeba kama sisi ni manyanya zao. Kuna huyu mbunge, huyu mjaka muhindi huyu. Huyu mjaka muhindi huyu. Huyu watialala. Vijana tibi. Wamama mwa. Wanatubebanga ujinga sana. Na huyu mwingine wa hapa Kiharu, huyu Ndindi Nyoro. Wakati Gachagua alikuwa anabanduliwa hawakuonekana. They were absent. Na tena hii finance bill ya jana ikipigiwa kura, they were absent. Hawakuonekana. They were nowhere to be found. Lakini huku nje tialala, tibim, Mr. Speaker sir. Yaani kazi ni mdomo tu kwa bunge, lakini wakati wa kupiga kura hauonekani. Wanyake sio wajinga, wanyake sio wajinga. They know mnaweza kuwa project, and we know that Kasongo can use any formula Any formula that has never been used before. He can use any formula ndio apate kura. Kwa hivyo nyinyi mnaweza kuwa ma project. Wakati kura zinapigwa muonekani. Wakenya ria, vijana TV, Mr. Speaker sir, what I want to substantiate, sijui kusubs bure kabisa, bure kabisa. Ai, Wanyake sio wajinga. Mjaka Muhindi na Ndindi Nyoro, Wanyake sio wajinga, bure kabisa.